Yeah. Na mimi upo mzima sana mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa Producer Daizo, lakini katika siku ya leo tupo katika kipengele cha how to get noise, okay? Maana noise ni nini? Ni kama mlio ambao unausikia wa pikipiki hapo nje, okay? Sasa ndipo tunaenda kufundishana namna nzuri ya kutoa noise katika vocal zako. Lakini nitakuonyesha njia mbili za muhimu sana ambazo wewe mwenyewe utapendelea kwamba upite na ipi ambayo ikupe matokeo mazuri, okay? Naomba nichukue muda huu hapa kukaribisha wageni walionifikia kwa mara kwanza katika channel yangu ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni, ni mara yako kwanza umeweza kunifikia kabisa, pa ondoka nijua mimi hapa, basi na kwamba uweze kufanya vitu vile vya muhimu. Kitu cha kwanza na kuomba uweze kusubscribe account yangu hii ya YouTube, lakini pia kitu cha pili, gusa alama kengele kujiwekea wepesi kwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video mpya katika channel yangu ya Jifunze Mix, okay? Njia ya kwanza ambayo watu wote tunaitumia, nataka nikuongezea nyingine. Kwa mfano mimi nina track yangu hapa, kwa mfano ndo nikarekodi hapa afu baadaye nikapata noise. Kwa mfano nitajaribishia kuimba nyimbo hapa. Mimi ni yule yule tulosoma wote kidato kimoja, ha ha ha. Mimi ni yule yule tulosoma wote kidato kimoja, ha ha ha. Okay, sasa katika hii hapa vocal naamini kabisa itakuwa na noise nyingi, na hivi ambavyo sipo studio, nipo nyumbani tu nachukuaga PC yangu kwa ajili ya kupiga vipindi vya YouTube, nikiwa nimetulia tu nyumbani, sitaki buguzu nyingi, mara mteja kaingia, mara huu kaja kudai project yake ishafutika. No, twende tusikilize hapo, sikiliza hapo. Mimi ni yule yule tulosoma wote kidato kimoja, ha ha ha. Mimi ni yule yule tulosoma wote kidato kimoja, ha ha ha. Okay, naamini kabisa kabla haijafika hata kuimba unasikia kuna backing. Unaona? Unaona vitu kama hivi hapo, okay? Hapa ndo nataka nikuonyeshe namna ya kwanza, yani nikuonyeshe kwamba tunaweza kufanyaje kutoa hizo nani, okay? Kwa mfano umetengeneza group lako au ukaingia katika track yako hapa, ukaja kuchukua kitu ambacho mimi nakiamini sana kinanipaga matokeo mazuri, hiki hapa. Sasa ukichukua plug yako hii hapa, utasukuma hii hapa folder kuipeleka juu. Twende kazi tuone. Mimi ni yule yule tulosoma wote kidato kimoja, ha ha ha. Mimi ni yule yule tulosoma wote kidato kimoja. Okay, sasa tusikilize hapa mwanzoni. Mimi ni yule yule tulosoma wote kidato kimoja. Sikiliza. Mimi ni yule yule. Haya, tunazima plug yetu afu usikilize mwanzoni jinsi inavyokuwa na production nyingi. Mimi ni yule. Tunawasha plug yetu tuone. Mimi ni yule yule. Okay, ni wewe tunaweza kuipeleka hivi. Mimi ni yule yule tulosoma wote kidato kimoja, ha ha ha. Okay, nikiwasha utasikia hapa mwanzoni kuna purukusheni kubwa sana. Mimi ni yule yule tulosoma wote kidato. Kwa nikiwasha plug yangu hapa inakuwa unyama. Mimi ni yule yule tulosoma wote kidato kimoja, ha ha ha. Mimi ni yule yule tulosoma. Mimi ni yule yule. Haya, nikizima plug kwamba hakuna plug, sasa zile noise zinasumbuaje? Sikiliza hapo. Unaona, yani kuna, lakini nikiwasha hapa inakuwa kimya. Mimi ni yule yule. Sikiliza hapo. Mimi ni yule yule tulosoma. Okay, sawa. Hii hapa ni njia ya kwanza. Twende nikakuonyeshe njia ya pili sasa. Ehe, nataka nikuonyeshe njia ya pili ndio nzuri zaidi sasa kuliko hata hii. Okay, kwa kutumia plug hiyo hiyo tu tunafanyaje? Tunakuja katika hapa, tunaangalia mic yetu inaingizia wapi? Inaingizia hapa, okay? Sisi hii plug yetu tutakuja kuiweka huku, tutakuja kuiweka huku sasa kwenye upande wa Kwenye upande wa mic ambapo inaingizia sauti. Mimi hapa naisukuma hivi, hizi nazishusha namna hii, nazishusha namna hii, nashusha hivi, unaona sasa. Okay, nashusha hivyo. Sasa hapa kila vocal ambayo utakuwa na rekodi itakuwa inapita vizuri bila kuwa na changamoto yoyote ile, bila kuwa na noise, itakuwa inapita vizuri kabisa, clear, yani soft. Okay. Tunaanzia kwamba tunaizima kwanza, alafu tunaimba tukiwa tumeizima vocal ya kwanza hiyo lazima tuimbe tukiwa tumeizima. Twende kazi. Subiri kwanza, nimejisahau. Twende kazi. Mimi ni yule yule tulosoma wote kidato kimoja, ha ha ha. Mimi ni yule yule tulosoma wote kidato kimoja, ha ha ha. Okay. Ya kwanza hiyo tumerekodi tukiwa tumezima plug yetu. Sasa ya pili tunarekodi tukiwa tumeiwasha. Twende kazi tuone, alafu baadaye ndo tunainyuti. Twende kazi. Mimi ni yule yule tulosoma wote kidato kimoja, ha ha ha. Mimi ni yule yule tulosoma wote kidato kimoja, ha ha ha. Okay, hata kwa kuangalia tu kwa macho unaweza kuona kabisa katika mgawanyiko, yani ile sehemu inayotoka hapa kuja kudaka katika wave hizi hapa, utaona kabisa imenyoka. Lakini hii hapa ambako nilikuwa nimezima plug, utaona kabisa ina ukubwa fulani na unene, ina maana kwamba imejaza noise za kutosha. Okay, haya tuende tukasikilize ile ambayo sisi tulirekodi bila kuwasha ile nani yetu ambayo itatusaidia kutoa noise, plug yetu gate noise. Okay, twende tusikilize. Mimi ni yule yule tulosoma wote kidato kimoja, ha ha ha. Mimi ni yule yule. Utaona inasumbua sana. Haya, twende tukawashe sasa hii hapa ile ambayo sisi tuliwashia plug yetu. Let's go. Mimi ni yule yule tulosoma wote kidato kimoja, ha ha ha. Mimi ni yule yule tulosoma wote kidato kimoja, ha ha ha. Okay? Unaiona kabisa kwamba ina sound vizuri. Ina sound vizuri sana yani. Unaona? Mimi sikiliza hii hapa sasa ambayo sisi hatukuwasha plug yetu. Sikiliza. Mimi ni yule yule tulosoma wote. Mimi ni yule yule tulosoma wote kidato kimoja, ha ha ha. Mimi ni yule yule tulosoma wote kidato kimoja, ha ha ha. Okay, namna hiyo. Okay bana, nadhani kabisa mpaka pale umenisoma vizuri kabisa. Kwa hiyo ni wewe sasa, kimebaki ni wewe kwamba unachukua maamuzi gani sasa. Utakuwa unapita style hii ya kuweka plug huku, maana mimi naona hii hapa ni nzuri zaidi kwa sababu kila vocal ambayo inapita kuingia katika kifaa chako au katika programu yako, so Studio One, sijui nini, Logic, FL, Cubase, nini, unaona itakuwa inapita kabisa vizuri yani. Itakuwa inapita, vocals zilikuwa zinapita vizuri ukitangiza hii ukiweka upande wa mic ambako inaingizia sauti. Lakini kama umepata project ambayo labda mtu amekutumia project basi au siku moja ukajisahau labda kufanya hivyo, basi unaweza kuona ukaja ukaiwekea hizi, ukawa unaweka hii plug kutoa zile noise. Lakini vizuri zaidi ni kuitangiza katika upande wa kuingizia sauti. Kila plug ambayo inapita hapo, kila vocal ambayo inapita pale inasachiwa, inatolewa vitu, inaingia vocal vizuri. Inakuja kupunguzia kazi wakati wa kumix, inakuwa ni changamoto kidogo tu. Okay? Ni mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix. Wewe cha kufanya hapo kama ni mgeni ni kusubscribe na kugusa alama kengele kujiwekea wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video. Okay, lakini pia watakaohitaji hapa plug basi ni cheki, inapatikana kwa bei nafuu shilingi 6,000 ya Kitanzania, haipungui haiongezeki. Ni cheki, tafute kwa namba yangu inayopita pale tuweze kufanya biashara kwa uaminifu mkubwa sana na kutumia popote pale Telegram na kutumia au kwa njia ya WhatsApp, unaipata vizuri kabisa popote pale ulipo, unaipata hapa plug na kufanyia mambo makubwa sana hapo nyumbani. Okay, sina la ziada, tukutane katika sehemu nyingine tena.